Tuko na Grace Kiwelu ambaye ni amepitishwa jana baada ya kuweza kupigiwa kura, lakini pia amekuwa ni mgombea rasmi sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Vunjo. Mheshimiwa Grace, habari za kwako?
Salama.
Umepokeaje kwanza ushindi wa uliopitishwa na wajumbe jana?
Nimeupokea kwa furaha kwa sababu wanachama wa mkutano mkuu wa jimbo la Vunjo walionyesha imani kubwa kwangu, kwa hiyo nilipokea kwa furaha.
Ulitegemea kile ambacho ulikipata jana?
Kwa kiasi fulani naweza kusema nilikitegemea kwa sababu nilikifanyia kazi na ndio maana wananchi wakawa na imani na mimi wakaweza kunichagua wajumbe wa mkutano mkuu. Ndio.
Na pengine sasa umechaguliwa na bado kuna kingine ambacho kiko mbele yako, kwa maana ya kwamba tunaenda kwenye kampeni, lakini baada ya uchaguzi ambao pia utaenda kukutanisha na wagombea wa vyama vingine. Umejiandaje?
Kwanza niweke ufafanuzi, kura za jana ni kura za awali za mkutano mkuu wa jimbo. Kamati kuu ndio itafanya maamuzi ya mwisho, lakini sina shaka kama itanipitisha mimi. Nimejiandaa vizuri kwa sababu nimekuwa mbunge kwa vipindi vingi kupitia viti maalum. Ninao uzoefu wa kutosha na nitaendelea kupata uzoefu kutoka kwa wengine. Kwa hiyo niko vizuri na nimejipanga vizuri, na muomba Mwenyezi Mungu akaniongoze vyema.
Okay. Na labda pengine imani yako kubwa ulionayo kwa wananchi wa Vunjo ni ipi, hasa ukitegemea kwamba ulikuwa mbunge wa viti maalum pia?
Imani kubwa ninayo kwa sababu nimekuwa nikitumika kwenye jimbo la Vunjo, pamoja na kuwa nilikuwa mbunge wa mkoa na mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Kilimanjaro, lakini mimi natokea Vunjo, kwa hiyo niliwekeza zaidi Vunjo kwa sababu nilikuwa nina maslahi, lakini nilikuwa nina lengo kwamba nataka kuja kugombea jimbo la Vunjo. Kwa hiyo yako mambo ambayo tulishirikiana na wananchi kuyafanya, na ndio maana niliomba nafasi hiyo ya kugombea jimbo la Vunjo, naamini wataniunga mkono.
Endapo sasa kamati kuu ikiridhia kwamba wewe ndio utakuwa mgombea wa CHADEMA katika jimbo la Vunjo, kuna wagombea wengi pia ambao vyama vingine vitatoa. Unafikiri kwamba unatosha kabisa kupambana nao na una imani kwamba utashinda?
Kwanza niwaambie wananchi wa Vunjo wasio na wasiwasi na mimi, sina hofu na wanaochukua fomu. Wachukue kwa sababu wananchi ndio wenye maamuzi ya mwisho, wanamjua nani ni nani, nani alikuwa anashirikiana nao. Wale wanaokuja kwa sababu ya ubunge wanawajua, lakini mimi niko nao na nitashirikiana nao kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Vunjo. Naam.
Rafiki yako akashinda hapa, Mheshimiwa Lucy Wenya. Pengine kwako wewe ni una utazamaji?
Kwanza kama mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Kilimanjaro, nina furaha kubwa kwamba mkoa wangu nafikiri utakuwa unaongoza kutoa wabunge wawili mpaka sasa wa majimbo ambao wamepitishwa kwenye mikutano mikuu ya majimbo, lakini ninaye mbunge mwingine wa jimbo la Same Mashariki, naye nategemea atashinda, hivyo nitakuwa na wabunge watatu. Nimepokea kwa furaha kubwa na ninaamini tunakwenda kuwa kielelezo kwa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tunaongeza idadi ya wabunge wanawake na wanawake wanaweza.
Kuna kauli kwamba CHADEMA sasa imewapa wanawake fursa zaidi kutokana pia na kwamba katika maeneo mengine kadha wameonekana wanawake kuongoza katika kura hizi kama ambavyo pia imetokea kwako. Ni kweli kwamba wanawake kwa kipindi hiki wamepewa kipaumbele zaidi katika chama chenu?
Na si kipaumbele tu, nafikiri wapiga kura wameangalia toka awamu hii ya tano kuunga juhudi wanaume wengi walioaminiwa na wananchi, hasa kutoka upinzani wamekuwa wengi wakiunga juhudi, lakini wanawake wameonyesha kuwa wenye msimamo. Naamini hilo ndilo lilowezesha wanawake wengi kupigiwa kura na kuweza kushinda. Na niwaambie wananchi wote wa Tanzania wakiwemo wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba wanawake tuko vizuri, tunajiamini, hatununuliki na tutawakilisha vizuri. Yeah.
Na kwa kipindi cha miaka 5 nini ambacho hutakisahau ambacho sasa unaenda labda pengine Mungu akijalia katika miaka 5 mingine, nini ambacho hutakisahau katika miaka 5 iliyopita?
Katika miaka 5 hii yangu ya ubunge sitasahau kitendo cha Mheshimiwa Lissu kupigwa risasi. Sitalisahau katika maisha yangu, ni jambo lililoniumiza sana. Alipigwa risasi tukiwa Dodoma na ni karibu na ninakoishi mimi area D. Ile siku na lile tendo sitakaa nilisahau na liliniumiza sana, kwa hiyo bado liko kwenye kumbukumbu zangu.
Unawaambia nini wananchi?
Ninawaambia wananchi watuunge mkono, wakiunge mkono chama chetu na wamuunge mkono mgombea wetu wa urais atakayeletwa baada ya vikao vikuu vya chama kumpitisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.